Kwa sisi tuko tayari, karibuni sana, na timu yangu itatoa ushirikiano unaotakiwa, na hasa hasa jambo hili liweze kukamilika kabla ya bajeti ya serikali kusomwa, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipoongea na mwenzake ilikuwa bajeti inayokuja itoe unafuu wa kupanda kwa gharama za maisha kwa Watanzania, lakini pia bajeti hiyo itoe mwongozo ama mwanga wa uwekezaji utakaofanyika katika sekta za uzalishaji ili kukuza uchumi, lakini pia na kutengeneza ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania.
There are a lot of needs from on the health and in the education sector. There's a lot of demand for public services in education and health. It's a good opportunity, we think, in this program to rebalance some of the spending towards these sectors, right? And we already have seen some of this spending go from the RCF go to these sectors, and that really was, we believe, instrumental. So we will discuss in the next few days with your colleagues how we go about ensuring that social spending is elevated and from the current levels and is directed to the right sectors.